Mambo vipi mtazamaji wa Bio Media? On the microphone it's your girl official Rose D. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, karibu sana, karibu tena ili tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline. Bana, leo kitu ambacho kimetikisa vichwa vya habari ni suala la Mwijaku kumvaa Diamond kuhusu wimbo wake mpya alioimba na msanii wa nchini Marekani. Hii ni katika tasnia ya burudani ya Bongo Flava ambako matukio kiukweli hayakauki. Kila itwapo leo mengi yanaendelea kuibuka na Bio Media tuko vyema katika kuhakikisha kila linaloibuka unakuwa nalo mtazamaji moja kwa moja. Na sasa moto umezidi kuwaka, na hii ni kufuatia shambulio la maneno kutoka kwa mtangazaji maarufu lakini pia mchambuzi wa masuala ya burudani Mwijaku dhidi ya msanii nyota wa Tanzania Diamond Platnumz. Bana, sakata hili linalohusu wimbo mpya wa Diamond ambalo wimbo wake ameuachia akiwa ameuimba na mwanamuziki wa kimataifa kutoka Marekani Kiara, na ndani ya albamu ya Kiara iitwayo Lo. Na tukio hilo limeibua hisia kali mitandaoni baada ya Mwijaku kuibuka na kumshambulia Diamond kwa kile ambacho alikiita kukosa muda sahihi wa kuachia wimbo. Kupitia Insta story unaambiwa Mwijaku alitoa ujumbe mzito akimshambulia Diamond Platnumz. Sasa maneno yake ambayo aliandika yaliweza kuzua gumzo na mijadala mipana mitandaoni, huku mashabiki na wadau wa muziki wakigawanyika. Wapo ambao wameonekana kumuunga mkono Mwijaku moja kwa moja, wakiamini kuwa Diamond alipaswa kiukweli kusubiri muda mwingine, hasa wakati huu ambapo taifa linaomboleza matukio mbalimbali ya kitaifa. Wengine wameona kauli ya Mwijaku kama chuki binafsi, lakini pia upotoshaji, wakimtetea sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa yeye ni msanii wa kimataifa na hawezi kuzuiwa kutoa kazi kwa sababu tu eti siasa au hali ya taifa kwa sasa hivi iko vipi. Na wimbo wake mpya Diamond na Kiara tayari umeanza kupata mwitikio mkubwa sana kwenye majukwaa ya kidigitali kama YouTube, lakini pia Spotify, ambapo ndani ya masaa machache tu tangu kuachiwa kwake ulikuwa tayari umepata maelfu ya streams. Kolabo hiyo imepongezwa kiukweli kwa ubora wake wa kiufundi, uimbaji wa kiwango cha kimataifa na video ya kuvutia kweli kweli. Lakini mjadala sasa umejikita zaidi kwenye timing kuliko ubora wa kazi. Mwijaku ambaye si mgeni kwenye vituko na kutoa maoni ya wazi kuhusu wasanii, amewahi pia kuwavaa mastaa wengine akiwemo Harmonize, lakini pia Alikiba na hata Zuchu. Na safari hii kauli yake inaonekana kama kupiga teke mafanikio, hasa ikizingatiwa kuwa Diamond Platnumz anazidi kupanua wigo wa kimataifa kwa kushirikiana na mastaa wa kimataifa kama Kiara. Lakini pia hoja yake kuu ni iwapo kweli wasanii wakubwa wa Bongo wanapaswa kuwa na hisia za muda na mazingira ya kitaifa kabla ya kuachia kazi mpya. Kwa upande mwingine, wasanii wanadai sanaa haina mipaka ya muda wala siasa, ni chombo cha kuunganisha watu na kupeleka ujumbe kwa hadhira moja kwa moja. Diamond Platnumz kiukweli hajajibu, lakini wafuasi wake wameshajibu kwa kazi. Hadi sasa Diamond hajaonyesha dalili za kujibu moja kwa moja kauli ya Mwijaku. Badala yake ameendelea kupromote wimbo huo kwa nguvu kwenye mitandao, huko baadhi ya mashabiki zake wakimkejeli Mwijaku kuwa amechanganyikiwa kwa mafanikio ya Simba. Sakata la Diamond Platnumz na Mwijaku limezua mjadala wa kina kuhusu nafasi ya sanaa katika jamii, muda sahihi wa kuachia kazi, lakini pia uhuru wa wasanii kufanya kile wanachokiamini. Ni wazi kwamba Diamond Platnumz bado ana mvuto mkubwa wa kimataifa, lakini pia ni wazi kuwa katika dunia ya leo yenye mitazamo mingi, hata mafanikio huwa na bei yake. Swali kubwa ambalo ninakuacha nalo mtazamaji wa Bio Media linabaki kwako na kwa wengine pia ni kwamba je, Diamond alikuwa sahihi kuachia wimbo huu sasa au Mwijaku ana hoja ya msingi asikilizwe? Majibu yako yako mikononi mwako, endelea kuyaachilia katika ukurasa na channel hii ya Bio Media, alafu tutayaangazia kunako next video kwa uzuri kabisa. Tuone una lipi la kuzungumza nasi moja kwa moja kupitia sakata ambalo limeweza kuibuka mitandaoni na kuchukua sura mpya katika wigo wa burudani. Mimi ni Official Rose D, jukumu langu likiwa ni kukuhabarisha. Subscribe na utaweza kuhabarika katika matukio mbalimbali bila gharama ya aina yoyote. Uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia.